Ikisifika kuwa ni ghala la chakula katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara kutokana na kuwa na akiba ya kutosha. Sifa hizo huenda zikatoweka kufuatia baadhi ya wakulima kuendelea kuilalamikia serikali kuhusu upatikanaji wa pembejeo na zana bora za kilimo. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Ya Nyanda za Juu Kusini inatajwa kuwa miongoni mwa mikoa sita inayozalisha kwa wingi zao la mahindi hapa nchini. Uzalishaji wa zao hilo unatokana na wakulima wenyewe kuamua kutumia kilimo cha kisasa na kufuata kanuni bora za kilimo. Kuelekea msimu mpya wa kilimo, wakulima wanapaza sauti huku wakiitaka serikali kusikiliza kilio chao cha muda mrefu. Roda Shalanda ni mkulima wa siku nyingi mkoani hapa.
Zamani ulikuwa tunalima tu, tunapanda tu, pale tukupanda vilikuwa vinakomaa vizuri tu. Kwa saa hizi kama tunalima, tunatakiwa mbolea, tunatakiwa mahindi yale ya kununua mwenye maduka, ndio tunapanda.
Kilimo cha mahindi kinapitia hatua kadhaa kuanzia kusafisha mashamba, kupanda na kuvuna. Changamoto pekee inabaki kwa wakulima hawa kushindwa kumudu gharama za pembejeo.
Sana sana tunachoomba, tunaomba mbegu ije kwa wakati, watusaidie kwa wakati, na mbolea watusaidie kwa wakati. Wakati fulani labda watushushie bei, kwa sababu wa kipato cha chini tunashindwa.
Tunalima kwamba labda tutalima na mbolea, tutapandia mbolea, lakini unaenda kununua mbolea, unauza tu mazao kwa bei ndogo, tunaenda kununua mbolea, mbolea iko juu. Kwa hiyo unaamua kwamba upande hivi hivi, chochote kitakachopatikana kiwe ndo hicho hicho.
Torio Mafie ni mtaalamu wa kilimo kutoka kampuni ya Pana inayohusika na uzalishaji wa pembejeo katika ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini. Je, analitazamaje suala hili la wakulima kulalamikia pembejeo?
Na sio waaminifu ni wale mawakala ambao wao tuna imani kwamba tumewapa mbegu zetu za kampuni yetu, lakini inapofika pale, kutokana na wakulima wanavyoleta malalamiko kwamba kile walichokipanda wakati mwingine sivyo.
Tafiti zinaonyesha kuwa wakulima wanaotumia pembejeo na kuzingatia kanuni za kilimo bora kwenye mashamba yao huzalisha wastani wa magunia 30 hadi 35 kwa ekari moja. Msimu wa kilimo wa mwaka 2015-16 tayari umewadia katika ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini, na kama unavyoshuhudia wakulima wako mashambani wakiendelea na harakati zao za kilimo, ambapo kupitia nafasi hii wanajipatia kipato. Lakini changamoto pekee inabaki ni swala zima la upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakati, ambapo wengine wanadai kuwa zimekuwa ni ghali kulinganisha na hali halisi ya maisha. Kakuru Msimu, Azam News,